Muujiza ambao ningetamani ushike ni muujiza kwanza kuokoka. Alafu Yesu akija leo, je, nitakwenda? Mimi muujiza mkubwa ni unyakuo ukitokea leo ninyakuliwa. Huo ndio muujiza mkubwa. Semeni amina basi. Hata ningepewa hati miliki ya Arusha nzima, nina title, ninamiliki Arusha au tu kuanzia kwa mrefu mpaka Sarawani yote kupanda hivi mpaka Mlima Meru ni yangu, lakini haina faida kama maisha haya yatapotea na nitapotea mwenyewe. Maisha ya duniani ni maisha ya muda tu, hata kama yana ufahari kiasi gani, ni maisha ya muda tu. Hata ungepata kila kitu, lakini jambo la kujivunia ni kuishi milele pamoja na Yesu. Ni kwamba Yesu akirudi nitakwenda. Wahubiri wengi leo wanajivunia makanisa makubwa, kuwa na watu wengi, kuwa na magari. Sema kwamba ukienda kwenye vikao pale, jamaa kabadilisha gari. Siku hizi ana nini? Ana Range Rover. Mwingine ana ile nyingine ile V8. Mwingine Prado ya kisasa. Jamani, Biblia inasema kama ni kujisifu, ajisifuye na ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Hatukatai mafanikio, lakini mafanikio yasikufanye ukakosa mbingu. Nasema mafanikio yasikufanye ukakosa mbingu. Ng'ang'ana na mbingu. Kwa hiyo nikaanza Jumapili iliyopita nikasema Yesu atarudi na anarudi. Na haya hayasemi sana. Nikazungumza habari ya kurudi kwa Yesu. Tuliona kwenye Mathayo sura 24 wanafunzi, Yesu anaposema kwamba anawaangalia wanafunzi wake, anawaambia juu ya hekalu la lile ambalo lilijengwa, lilikuwa la Sulemani, likabomolewa likajengwa wakati wa kina Hagai walipotoka Babeli. Anasema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Ndipo wakamuuliza, Mwalimu, kwa faragha sasa baadaye, mambo haya yatatokea lini? Nini dalili ya kuja kwako? Moja, alafu na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo nilisema kuna vitu vikuu viwili. Kuna kurudi kwa Yesu na kuna mwisho wa nini? Wa dunia. Wanafunzi kwenye Mathayo sura ya 24 ambao nilikupa assignment uende ukasome hiyo, walitaka kujua vitu viwili, kwamba Yesu utarudi lini, lakini mwisho wa dunia ni lini? Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo kuna kurudi kwa Yesu na kuna nini? Mwisho wa dunia. Ni vitu viwili. Na tukaona pale anasema vitu vingi, dalili za kurudi kwa Yesu. Anasema kutatokea matetemeko. Tuliangalia vitu kadhaa pale. Nakumbuka? Jamani amina. Tuliona vita, nikawaambia vita vimekuwepo. Vita maarufu sana vya ulimwengu huu, kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii, sorry. Mnaviona tangu vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilikuwa mwaka 1014 mpaka 1018, si ndio? 1914 mpaka 1918. Baadaye tukaja vita nyingine kuu ya pili ya dunia. Ilikuwa mwaka gani? 1939 hadi 1945. Vita maarufu sana vilipigana, na wakati huo vita ilipokolea kule Ujerumani. Nakumbuka wakati huo kuna kiongozi mmoja kinara wa chama cha Nazi, kinaitwa cha Nazi cha Wajerumani waliokuwa na msimamo mkali, ambaye anaitwa Adolf Hitler, ambaye alihusika kwenye mauaji ya Wayahudi wangapi? Milioni 6. Ile ni historia. Ni historia ambayo haitasahauliwa. Haitasahauliwa. Vita hiyo kubwa. Lakini baadaye sana tunaona kwenye mwaka 1948 kwa mara ya kwanza nchi za NATO na mataifa yote makubwa yanakubaliana kuipa Israeli taifa, na Israeli inatangazwa kuwa kama taifa A sovereign state mara ya kwanza mwaka 1948. Na ukiangalia sana, niliwaambia Biblia inasema mtini, jifunzeni kwa mtini. Unapoanza kuchanua mjue nini ni wakati wa mavuno umekaribia. Na Israeli kibiblia ndio mtini. Kwa hiyo baada ya kutangazwa kuwa kama taifa ni kwamba unachanua, anasema jueni ya kwamba wakati umekaribia. Jamani, semeni amina katika jina la Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo ndugu zangu, dalili za kurudi kwa Yesu zimeendelea, zimeendelea, zimeendelea mpaka leo tunaziona. Lakini nilisema kurudi kwa Yesu kumegawanyika katika mafungu mangapi? Mafungu mangapi? Mawili. Kumegawanyika mara mbili. Kurudi kwa Yesu kumegawanyika mara mbili. Kuna unyakuo. Jamani, amina. Kuna unyakuo, alafu kuna kurudi kutawala pamoja na Yesu miaka 1000. Kuna unyakuo na kuna kurudi kutawala pamoja na Yesu miaka 1000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona unyakuo ndio kile kinachoitwa kufumba na kufumbua. Au Yesu anatoa mfano kama vile umeme unavyotoka unavyowaka kutoka na sekunde hiyo hiyo umewaka hapo. Yaani kwa muda huo huo hauwaki magharibi mashariki ukakaa dakika 5 ndio uwake magharibi. Ni saa hiyo hiyo ukiwaka mashariki na unawaka wapi? Magharibi. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Sema watu wawili watakuwa wamelala, mmoja anafanya nini? Anatwaliwa na mwingine anaachwa. Anasema wanawake wawili wanaweza kuwa wanasaga, haleluya, au wanatwanga. Si kuna kule kutwanga, mimi nilitwanga nikiwa mdogo, natwanga na dada yangu, tunatwanga, tunakoboa mahindi. Wakati wale kutwanga hapa, mimi sio mimi tu, tunatwanga mpaka unapiga na makofi. Najua hiyo kabisa. Naweza ukawa unatwanga na wenzako, ghafla humuoni ule ndani yake na umeshapiga wewe, ameshatwanga. Ndivyo utakavyokuwa unyakuo. Mtume Paulo anapoelezea habari ya unyakuo, anasema hatutawatangulia waliolala, kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Glory to God. Jamani, haleluya. Kanisa, naongea habari ya kurudi kwa Yesu. Nasema Yesu anarudi. Nasema Yesu anarudi. Ng'ang'ana uingie mbinguni. Acha kupambania vitu ambavyo utaviacha. Yaani pambana na maisha, lakini kipaumbele kiwe ni utakatifu ili ujiandae kwa kurudi kwa Yesu. Anasema waliolala parapanda itakapolia na mwaliko wa malaika, hao waliolala watafufuka. Alafu sisi tulio hai sasa tutabadilishwa. Mahali pengine anasema tutakuwa kwa lugha nyingine sio ni kuhuishwa. Sura ni hizi hizi, lakini tutahuishwa. Tutavaa mili ya kutokuharibika. Tutakuwa quickened. Waingereza wanasema tutakuwa na immortal bodies. From mortal bodies to immortal bodies. Mortality to immortality. Tutakuwa na mili ambayo sio hii ambayo ina limitation. Maana kwa mwili huu huwezi kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Lazima mwili wako uwe quickened, na atakayehusika kuuisha mwili wako ni Roho Mtakatifu. Semeni amina katika jina la Bwana. Na ndio maana wiki hii ni wiki ya Roho Mtakatifu. Tuna semina kubwa ya Pentekoste. Maana lazima mtu aliyeokoka naye kwenda mbinguni ajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu atahusika kwenye kunyakuliwa kwako. Atahusika sana. Huwezi wewe kupaa kama tai kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutakapohuishwa na kuvaa ile mili sasa ambayo haina mipaka, mwili ambao inaweza niko hapa, baada ya dakika mbili niko Dar es Salaam, sina mpaka. Kwa huo